Kama Watanzania tumeonekana kuwa na furaha kubwa sana kutokana na kile ambacho kama Stars jana imekipata. Ulikitegemea kwa asilimia ngapi kwa maana ushindi ambao kama Stars tumepata ile jana?
Asilimia ngapi? Of course, kwenda kwenye mchezo Uganda alikuwa ni favorite, sio? Yes, alikuwa ni favorite kwa sababu ya historia ambayo yuko nayo. Yes, so tunasema kwenye makaratasi Uganda alikuwa nafasi, anapewa nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini football haichezwi kwenye makaratasi. Yes, kuna siku ya mechi, yes, kuna wachezaji, lakini pia kuna mpango wa mwalimu kwenye siku ya mechi. Always unaweza ukaiweka timu kwenye mazingira mazuri ya kuweza kushinda mchezo, na ndio kitu ambacho kimetokea kwenye mechi ya jana.
Kuna kipi ambacho ulikiona na ukaona kwamba kuna dalili ya kitu kizuri sana ambacho mwalimu amekuja nacho japo ni mchezo wake wa kwanza wa kimashindano?
Ya, binafsi nimeona vitu vingi vizuri na kila kitu ambacho mwalimu amefanya, unaona kulikuwa na reasoning kubwa behind, yani ulikuwa na logic ilikuwa ni kubwa sana. Kwanza ambacho nilikuwa nimekiona kizuri, nimependa namna ambavyo kwenye mechi ya kwanza ameanza na kwenye defense, ameanza na Bacca, ameanza na Mwamnyeto, lakini pia ameanza na Dickson Job. So mwalimu siku ya kwanza obvious vitu vingi alikuwa hana session nyingi za mazoezi na kikosi. Chemistry ya timu nategemea bado ichukue muda mwalimu kuingiza kwenye kikosi. Lakini unapoanza na Nondo, Bacca na Dickson Job kwenye defense, hao ni watu ambao wamezoeana, wameshazoea kucheza wakiwa Young Africans. Kwa hiyo mwalimu hajajaribu kuchukua hiyo partnership na of course imekwenda imefanya kazi nzuri sana. Kwangu hiyo ilikuwa ni credit kubwa sana kwa upande wa mwalimu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda, of course nimependa namna ambavyo wale wanajeshi wamejitolea. Yes, kwenye football kuna quality, kuna mbinu, kuna kila kitu, lakini kwanza vitu vya msingi lazima vifanyike kwa usahihi. Wanasema doing the basics right. So kuna mechi ya jana Stars walifanya vitu vingi kwa msingi kwa usahihi. Umeelewa? Ilikuwa ni kwenye kushindania mpira wa kwanza tulipigana sana hasa katikati ya kiwanja. Tumii sehemu ya katikati ya kiwanja ndio eneo ambalo hasa limeishinda mechi. Umeelewa? Wale wanaume watatu, Mzamiru, Muda pamoja na Himid Mao walipigana vita nyingi sana katikati ya kiwanja na vita zao nyingi sana walizishinda. Umeelewa? So kuanza na viungo watatu ilikuwa na hiyo advantage kwa Stars kwa sababu ukiangalia Uganda walianza na two midfield. Walianza na Aucho, walianza na Siraji Sentamu. Umeelewa? Up against viungo watatu wa Stars ilikuwa ni watatu up against wawili. So tukawa na hiyo advantage katikati ya kiwanja na kila mtu amejitoa kwa asilimia 120. So naona ni mwanzo mzuri kwa mwalimu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna kitu tuliona umeandika kwenye moja kati ya peji zako za mitandao ya kijamii na kumtaja Mzamiru ni kama alichukulia ile vita katikati ya uwanja kati yake na Aucho very personal. Ni kama kuna kitu cha ziada ambacho jana Mzamiru alikionesha tofauti na kile ambacho mara nyingi sana anakifanya akiwa Simba.
No, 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 ilikuwa ni kuchagiza tu, lakini ambacho tumekiona Mzamiru amefanya jana tumezoea kuona akifanya kila siku akiwa na Simba Sports. Umeelewa? Kwa bahati mbaya na mchezaji wa aina ya Mzamiru sio wachezaji ambao tunawafurahia, sio wachezaji ambao tunawasherekea. Umeelewa? Sisi tunasherekea tobo zuri la Clatous Chama, tani nzuri ya Clatous Chama, sawa, pasi nzuri ambayo imeenda kuzalisha bao ya Clatous Chama, umeelewa? Lakini hatuwezi kusherehekea interception nzuri ya Mzamiru Yassin. Sawa, a nice tackle ya Mzamiru Yassin ambayo imezuia potential attack, yani imezuia shambulizi ambalo pengine lingeenda kuleta madhara kwenye timu, umeelewa? Hiyo sisi hatuwezi kushangilia, umeelewa? Football ina hizo moment, the moment ambapo timu ina mpira, the moment ambapo timu haina mpira, umeelewa? So sisi huwa tunaangalia tu wakati timu ina boli.
Ndio maana wachezaji wengi ambao tunawasherehekea ni wale ambao wako vizuri wakiwa na mpira mguuni. So alichokifanya na Mzamiru kwangu sio kipya, umeelewa? Kwa sababu mimi naangalia mpira beyond hicho ambacho wao wanakiona. Yes, siku zote nimekuwa nikimsherekea. Ni mchezaji mzuri sana kwenye kazi ambayo anaifanya. The same kwa Himid Mao, jana aliandika pia kama jezi ya Himidi ungeenda kuikamua, kisado kile kingeweza kujaa jasho. Umeelewa? Ule mwanaume alikuwa anapiga nge za maana katikati ya kiwanja. The same kwa Mudathiri. Umeelewa? So vijana wamefanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa. Na kupitia mechi ya jana inaweza kutosha kuiua ile mijadala ambayo watu wengi sana walizungumza tu mara baada ya mwalimu kuita kikosi kwa baadhi ya wachezaji ambao waliamini wangewepo lakini hawakuitwa. Mechi inatosha kuiua ile mijadala kwamba mwalimu ametu prove wrong.
No, to me bado nitasema wachezaji ambao wameachwa walistahili kuitwa. You understand? Regardless ya matokeo. Mimi sio mtu ambaye huwa naenda na matokeo. Umeelewa? Matokeo yametokea, of course lazima tumpe mwalimu credit. Timu imecheza mechi ya kwanza, mechi yake ya kwanza mwalimu dhidi ya opponent ambaye ni Uganda, ambaye siku zote amekuwa akitusumbua. Ametupa alama tatu za muhimu ambazo kwenye kundi letu zinatuweka sehemu nzuri sana. Lakini again nitazungumza kwamba wachezaji ambao wameachwa walistahili kuitwa. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein na Shomari Kapombe kwa kile ambacho nakiamini. Sawa. National team ni graduation. Sawa. Ni zawadi kwa wachezaji ambao on current wanafanya vizuri. Umeelewa? So ukiangalia kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, on current form wachezaji ambao wanacheza vizuri, huwezi kuacha kumtaja Mohamed Hussein, huwezi kumtaja creativity kwa maana ya kwenda mbele. Viko vitu lazima ataviongeza tofauti na Mzamiru, tofauti na Muda. Sio? So unategemea hicho kitu hata ukimpa dakika 5, umeelewa? Unategemea akionyesha. So ndio kitu ambacho amekionyesha kwa dakika ambazo alipewa.
Tumalize na cha mwisho kabisa, wakati Stars inacheza, lakini pia macho yetu na masikio yakawa kwenye baadhi ya timu ambazo kuna wachezaji wetu kutoka ligi ya ndani waliitwa, lakini bad luck ni kwamba baadhi yao ama wengi wao hawakuonekana kuanza kwenye vikosi vya kwanza na wengine moja kwa moja wakaimaliza mechi wakiwa kwenye mbao ndefu kwa maana ya bench. Fiston Kalala Mayele, kina Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Peter Banda na baadhi ambao kwenye ligi yetu wanaonekana kuwa classic players. Kuna kipi ambacho kinaweza kukujia kichwani kwa hiki ambacho kinawakuta baadhi ya wachezaji ambao kwetu wanaonekana kuwa bora panga pangua, lakini kwenye national team zao hawaonekani kupewa nafasi ya kwanza kama sio kucheza moja kwa moja?
Mimi I don't care. Yes. I don't care kuhusiana na kucheza. Yes. Players wote ambao wameitwa kwenye national team za kwao lazima tuwapongeze. Sawa, tunapongeza wao, tunapongeza vilabu vyao na kwa ujumla tunaipongeza ligi yetu. Umeelewa? Hutegemei Sakho aitwe timu ya taifa Senegal. Umeelewa? Aende akacheze. Hutegemei. Umeelewa? Utegemei kitu hicho kitokee. Hata kuitwa tu kila mtu yuko ameshangaa. Umeelewa? Kwa hiyo kuitwa tu kwake kwa Pape Ousmane Sakho of course ni kitu kikubwa. Umeelewa? Kina mjenga, kinamuongezea vitu kwa kwenye camp moja na players kama kina Sadio Mane ni plus kwake. Umeelewa? Na kwa sababu anacheza Simba, ile plus ambayo anaenda kuipata kwa karibu na kina Mane ataileta kwenye klabu yake ya Simba, Simba itafanikiwa. Umeelewa? Itapiga hatua zaidi. The same kwa Fiston Mayele. Umeelewa? Kushare dressing moja na kina Cedric Bakambu, kina Gael Kakuta ni plus kwa Mayele. Umeelewa? Inamuongezea kitu ambacho atakuja kuongeza Young Africans. Young Africans itazidi kwenda kupiga hatua mbele kwenye mashindano ambayo inashiriki. Umeelewa? The same kwa Chama Clatous. Sawa, kushare dressing room na kina Patson Daka, Fashion Sakala, umeelewa? Ni players wakubwa ambao wanacheza kwenye ligi kubwa duniani. Umeelewa? Inampa uzoefu mkubwa ambao itakuwa ni plus kwake, ataileta Simba kuwasaidia kwenye mashindano ambayo Simba wanashiriki. So mimi sikutegemea kama ongeza kucheza, lakini kuitwa tu kwenye hivyo vikosi kwangu naona ni jambo kubwa sana.
Sawa, cha mwisho kabisa, ushindi wa ugenini, tuhesabu kwamba shughuli ya Uganda tayari labda imeshaanza kuwa ngumu kwenye kile ambacho Stars wanahitaji kukifanya wakiwa nyumbani tarehe 28.
Oh, ni wao sasa Uganda kuona watareact vipi.
Lakini kwa situation ya sasa sisi tuna hiyo advantage, yani ipo kwenye mahakama yetu, si tuipoteze wenyewe. Sawa. Kabla ya mchezo Uganda alikuwa na advantage hiyo kubwa. Sawa, kwenye huu mchezo wa kwanza. Umeelewa? Lakini sisi tume defy odds, against all odds, tumeenda tumewafunga Uganda. Mechi ya Jumanne advantage ipo kwenye upande wetu. So lazima tuitumie vizuri. Umeelewa? Lazima tujiandae, tuwe focused. Uganda sio timu, bado sio timu ndogo. Hatuwezi kuona kama wamesha kufa. Umeelewa? Tukitoa focus tu wanatupiga. Tukisema tutoe focus wanaweza wakatupiga kwa sababu uwezo huo wanao, watu wanao. Umeelewa? Unakumbuka qualifiers za World Cup?
Ya World Cup, yes.
Yes. Tulikuwa na hiyo nafasi ugenini, tulitoa sare dhidi ya DR Congo, akaja hapa katupiga ngapi? Kumbukumbu unayo. Umeelewa? Yeah, so we have to stay focused. Sawa. Tuone ni kama bado hakijatokea chochote. Uganda bado ni timu nzuri. Sawa. Lazima tuje hapa tuhakikishe kwamba tunamaliza shughuli nzuri ambayo tumeifanya pale Ismailia.
Sikushukuru sana.
Pamoja.